Umwambie Mungu mchana wa leo, mimi sijui haki, naingia pasipoingiliwa, nafanya yasiyofaa.
Tell God this afternoon, I don't know righteousness. I get to very wrong places. I do what is evil.
Bwana nijalie kipawa cha kuwa mtendaji wa haki, si imani tu, maana wewe unasema ahesabiwe haki si kwa imani peke yake, bali ni kwa kutenda haki pia.
Lord, enable me the gift to be the doer of righteousness. Not only faith, because you say you'll be justified not by faith only, but by righteousness too.
Na waomba tusimame.
I ask you to stand up.
Haleluya!
Hallelujah.
Umwambie Mungu hivyo, mimi nina imani kweli kwako Mungu, lakini kitu nimekosa, sijui haki, sijui haki, sitendi haki.
Tell God that way. I truly believe in you, but what I'm missing, I don't know righteousness. I don't know righteousness. I don't execute righteousness.
Vile ulivyonipa kipawa cha imani cha kutarajia mema kwako, pia unijalie kuijua haki kwa mapato yangu, kwa misemo yangu, kwa menendo yangu, unijalie kuijua haki.
The way you gave me the gift of faith to expect good things from you, again enable me to know righteousness in my earnings, in my utterances, in my conduct. Enable me to know righteousness.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuijua haki.
Knowing righteousness.
Amen.
Amen.
Tuimbe.
Tufurahi tena tumsifu.
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tuamini kwake. Oh, Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa Ibrahimu.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa mwanzilishi.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa okoaye.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu aponyaye.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa amani.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa baraka.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa amani.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, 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 tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tuamini kwake sote tumsifu. Oh, Mungu wa zamani.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu aponyaye.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu aokoaye.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, Mungu wa Isaka.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa Yakobo.
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa mwanzilishi.
Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, oh,
Amen.
Amen.
Narudia tena kidogo.
I repeat again a little bit.
Nasikia kurudia hapo mahali.
I feel like repeating that area.
Umekaa ofisi ya mkubwa mahali popote pale,
You are seated in your boss office, any area.
ni heri hata useme excuse me, unatoka nje,
It's better you excuse yourself and get out.
atajua pengine ana haja huyu, ameenda kujisaidia.
He'll know maybe you are going for a call of nature.
Maana wengi mnakosa madaraka na mema.
Because many miss the promotions that way.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Tufunge macho.
We close our eyes.
Una imani ya kufikia uponyaji, lakini je, waijua haki ni kuungama dhambi na kuacha?
You believe in healing, but now, do you know the right is repenting sin and forsaking?
Una imani ya kupata amani nyumbani mwako, lakini je, waijua haki inasema tii mumeo, penda mkeo?
You believe in getting peace in your home, but do you know the right of being submissive and loving your wife?
Una imani ya kubarikiwa hata ufikie kwa vingi, biashara iinuke.
You believe in blessings and attain much, the business to establish.
Je, waijua haki ni kutoa zaka na shukurani na kujenga makanisa?
Do you know the right? Giving tithe and thanksgiving and constructing churches.
Tangu uchache wako ule, ili ufikishe kwa kuwa kwa vingi, ni uijue haki.
From the little you have, for you to be given much, you know the right.
Umwambie Bwana Yesu mchana wa leo, nina imani kweli, hata karibu nikate tamaa, maana kitu nimejua,
You tell the Lord Jesus this afternoon, I truly believe. I almost despair because I know something very well.
sijui haki.
I don't know the right.
Na imani kweli ya kufikia baraka, lakini sijaijua haki ni kuwa mtendaji wa neno.
I truly believe in blessings, but I've not known the right of being the doer of the word.
Bwana uliyenipa kipawa cha imani, nijalie kipawa cha kuwa kuijua haki, kuwa mtendaji wa haki kwa uchache wangu, kwa unyonge wangu, kwa udhaifu wangu.
Lord, you gave me the gift of power. Give me the gift of knowing the righteousness, being the doer of righteousness with the little I have, with the frailness I have, with the weakness I have.
Niwe mwaminifu kwa mali ya udhalimu, niwe mwaminifu kwa uchache.
I should be faithful in the unjust rate and faithful in the little.
Unijalie kipawa cha kuijua haki.
Enable me the gift to know righteousness.
Siwezi mwenyewe, ni wewe Bwana unayeniwezesha.
I can't on my own. Enable me, Lord.
Asante Baba Mungu wa mwanzilishi, tunakushukuru. Ulianza vyema kwetu Bwana, tukaona baraka nyingi tangu baba missionary na wachungaji waliopita, na wewe hujabadilika. Wewe Bwana, wewe ni tangu milele hata sasa na hata milele. Yesu hujabadilika, wewe ni wa kuponya tangu milele na hata sasa na hata milele. Ni maana ndugu zangu wao wameacha haki, walifika mahali wakaiacha haki, wakaingia chuki na uhadui kwa majirani. Wajalie Baba, kutoka leo wameingia hofu na shaka mioyoni mwao, maana shetani aliwapa kusahau haki. Wanatafuta amani lakini wameacha haki. Wanatafuta baraka lakini wameacha haki. Mjalie kila mmoja anayekujia Bwana Yesu kuwa yule aijuaye haki, kuwa yule aijuaye haki. Rahabu akaijua haki, akakaribisha wageni wale wanakimbia wanawindwa, akawaficha. Tendo hilo likamuokoa, akahesabiwa haki, kutostahili kuangamia kwa dhambi yake ya ukahaba. Hivyo hivyo yule ndugu na yule dada anavyokujia, ulivyompa imani ya kutarajia baraka, ya kutarajia uponyaji, umjalie tena Bwana kujua haki ni kupenda ndugu, ni kuwa na amani na watu wote. Na hatuwezi wenyewe, ni kwa neema. Kipawa hicho cha kuijua haki, cha kutenda haki, umjalie kila mkubwa kwa mdogo aliye hapa, ili afikie baraka. Sante kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, muombe Bwana Yesu.
Beloved, pray to the Lord Jesus.
Wengi wamekata tamaa, wengi wamevunjika moyo, na baraka uliziona, uponyaji wa imani uliuona.
Many have despaired. Many are broken in their hearts. And you saw blessings. You saw the healing by faith.
Yesu ni yule jana, leo na hata milele, kwa sababu ulifika mahali ukaiacha haki, kaingia uchungu na jirani visivyo, kaingia chuki na jirani visivyo.
Jesus the same yesterday, today, and forevermore. Because you got to a point and left righteousness and got to bitterness with your neighbor and hated your neighbor.
Jirani aweza kuwa mkeo au mumeo, baba na mama, au ndugu kanisani, au jirani yako unayeishi naye,
The neighbor can be your wife or your husband, your father and your mother, or a brother in church, or your own neighbor that you live next to.
ukaacha haki ukaingia chuki.
You go to hatred and left righteousness.
Mwambie Bwana, nisamehe, nina imani ya mema, lakini niliacha haki.
Tell the Lord, forgive me. I believe in good things, but I forsook righteousness.
Niregeshe kipawa cha kuijua haki, uniumbie kipawa cha kuijua haki,
Restore in me the gift of knowing righteousness and create in me the gift of knowing righteousness.
niwe na imani ya kupata mema, tena niwe mtendaji niliye mwaminifu kwa madogo.
I believe in getting good things. Again, the doer and faithful.
Hebu tumuombeni Mungu wetu popote pale ulipo, tuombe pamoja naye.
Let's pray to our God. Wherever you are, let's pray in the name of Jesus.
Baba, tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, uliyeanza vyema kwetu Bwana, ukadhihirika kwetu kwa nguvu nyingi za uponyaji, ukadhihirika kwetu kwa nguvu nyingi za baraka. Lakini leo Bwana yafanana wewe ni jana, leo si leo tena. Maana shetani aliwinda ndugu yule akampa kuiacha haki. Shetani aliwinda watu wako Bwana, akawapa kuiacha haki, akawapa kusahau haki, kwamba mtu haokolewi kwa imani tu, bali pia ni kwa matendo yake. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, maana wewe ulisema Bwana, aliye nacho ndiye ataongezewa, na yule hana hata kile alichonacho atanyang'anywa. Ulisema Bwana, aliye nacho ataongezewa, na yule hana hata kile alichonacho atanyang'anywa. Bwana, ujalie yule ndugu na yule dada kipawa cha kuijua haki, Uwezo wa kutenda haki. Kijana, msichana, mzee, mama, umjalie uwezo wa kutenda haki. Maana ni kipawa Bwana, si nguvu za mtu. Ni kipawa chako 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 Bwana Yesu, si nguvu za mtu. Hatuwezi wenyewe Bwana Yesu. Vile ulivyotupa kipawa cha imani, uwajalie watu wako kuwa watendaji, kipawa cha kuijua haki kama Yusufu alivyoijua haki, kama Zakayo alivyoijua haki, kama Rahabu alivyoijua haki, kama mwanzilishi alivyoijua haki. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru, Mfalme wa mbingu na nchi, ili wasifike mahali wakachoka, wasifike mahali wakachoka Bwana, wasifike mahali wakazimia roho Bwana. Vile ulivyowapa imani, uwajalie Baba kipawa cha matendo. Uwezo huo mjalie kila mmoja Bwana, ili afikie kuhesabiwa haki ya kuwa na amani na baraka na uzima maishani mwake. Sante Bwana kuponya, kuokoa. Sante Bwana kutenda. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nasikia kubarikiwa.
I feel so blessed.
Mimi nasikia kubarikiwa moyoni mwangu, maana neno la Mungu ni upanga la kata huko na huko.
I feel so blessed in my heart. Because the word of God is a sword cutting both sides.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, kidogo alicho nacho mwenye haki ni bora
Fine. The little the righteous hath is better
kuliko wingi wa mali walionao vingi.
than the riches of the wicked.
Wana vingi lakini hawajui haki.
They have the riches but not knowing righteousness.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtu huhesabiwa haki si kwa imani tu peke yake,
One is justified not by faith only,
na matendo.
by works.
Tena ukisoma Luka 19 anasema,
When you read Luke 10:9, it says,
wakasema, ha Bwana,
they said, now, Lord,
hilo fungu la yule tena unampa huyu aliye na 10
his portion you are adding to one who had 10 already, and he already has 10 pounds with him.
na ana mafungu 10. Maana alipewa hilo fungu moja,
Because he was given 1 pound,
hakulifanyia biashara.
he never worked for in a business.
Amen.
Amen.
Akawa mgumu wa kutenda haki.
He was so mighty to do righteousness.
Akaambiwa mnyang'anyeni, mpeni huyu mwenye mafungu 10.
He was denied them and give to one with 10 pounds.
Akasema, ha, huyu ana 10 tayari.
They said now, he already had 10 with him.
Aliye nacho huongezewa.
One with something shall be increased.
Unapotoa chako unamwambia Mungu, mimi nina hela.
Whenever you give your own, you are telling God, I have the money with me.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapovumilia jambo gumu, mume amekukwaza nalo, mke amekukwaza nalo,
Whenever you persevere an offense somewhere,
lakini usimlipize mabaya.
but you fail to pay back evil, like all days.
Kama siku zote huwa unamwambia Mungu, mimi natafuta amani, sitaki vita tena.
Normally you tell God, I'm seeking peace here. I don't want battles anymore.
Kesho utaona yale manyonge yanaondoka huko.
Tomorrow you see things are directed.
Aliye nacho, aliye nacho, aliye nacho ataongezewa.
One with something, one with something, one with something shall be increased.
Utapewa uwezo wa kuvumilia makubwa.
You will be given the power to persevere the mighty.
Haleluya.
Hallelujah.